Msanii Harmonize almaarufu kama Konde Boy ameweza kuongoza wasanii wenzie nchini na kushika nafasi ya kwanza kwa kuwa msanii wa kwanza ambaye anaongoza kwa kulipwa pesa nyingi zaidi kuliko na ilivyokuwa awali. Maana hapo awali nafasi hii ilikuwa ikishikiliwa na msanii Diamond Platnumz kutoka katika lebo ya WCB Wasafi. Diamond Platnumz wote tunamfahamu, ndio ambaye alikuwa CEO wa WCB Wasafi, ambapo Harmonize tunafahamu na yeye kwamba alikuwa katika lebo hiyo ya WCB Wasafi. Lakini leo hii Harmonize ameweza kumtoa Diamond Platnumz katika nafasi ya kwanza ambayo alikuwa akiishikilia yeye Diamond kwa muda wa miaka takriban kama 10 hivi. Diamond alikuwa yuko pale tu, alikuwa hataki kutoka. Lakini leo hii Harmonize yeye ameweza kumtoa Diamond Platnumz Simba katika kiti ama nyadhifa hiyo ambayo ameishikilia kwa muda mrefu sana. Wote tunafahamu na tunajua harakati za Harmonize toka alipotoka, safari yake ya muziki mpaka hapa alipofikia. Ana kila sababu ya kufanya hivyo, kwani ameweza kuongeza juhudi nyingi sana katika upambanaji wake katika safari zake ya muziki. Siku kadhaa ambazo zimepita tumeweza kuona Harmonize amepewa ubalozi na kampuni ya vinywaji nchini ya Sayona, na wote tunafahamu kampuni ya Sayona inafanya nini nchini. Kampuni ya Sayona inatengeneza vinywaji vya aina mbali mbali nchini, ikiwemo Sayona Twist, Sayona Lemon na vinywaji vya aina mbali mbali, yani vyenye ladha tofauti tofauti. Na ukiachana vile vile na kuwa balozi wa kampuni ya Sayona, vile vile Harmonize ni mmiliki wa lebo ya Konde Gang. Nikisema Konde Gang itakuwa sio ngeni masikioni mwako. Basi Harmonize ni mmiliki wa Konde Gang, na kwa kumiliki Konde Gang inamfanya Harmonize kubaki pale pale katika nafasi yake ya kwanza. Na vile vile ukiachana na Konde Gang, pia Harmonize anamiliki mgahawa unaofahamika kwa jina maarufu sana la Konde Boy Mgahawa. Nafikiri nikisema Konde Boy Mgahawa, kwa wewe mfuatiliaji sana wa update zetu utakuwa si neno geni sana kwako kusikia Konde Boy Mgahawa. Na vile ukiachana na Konde Boy Mgahawa, wote tunaifahamu ka channel ya Dizzim Online. Channel ya Dizzim Online pia Harmonize ana hisa zake za kutosha katika channel hiyo, na baada ya hapo kwa kuwa na hiyo hisa katika hiyo channel bado inamfanya Harmonize kubaki pale pale kileleni na kutokuwa na mtu wa kuweza kumtoa pale. Maana tunaona sasa hivi Diamond Platnumz kama amerelax fulani hivi na kuona huko Harmonize yeye ndo kama mambo yamekucha, anaendelea kupambana.